Naitwa Skola Reginald Kichao, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta sukari. Sukari imekuwa ni adimu, nina kama mwezi sasa hivi sijauza sukari, haipatikani, na ukiipata foleni kuanzia asubuhi mpaka jioni tunakaa kwenye foleni. Hapa tunakaa hapa, tumeambiwa kwamba tuandike majina kwa mategemeo ya kupata sukari, lakini hatutegemei kwamba tutaipata kweli, kwa sababu tuko wengi, tuko watu sasa hivi tumeshafika 400. Lakini hatuna uhakika wa kuipata, lakini kwa imani tunakaa tukitegemea kwamba aidha tutaipata, na tukiipata tutashukuru, kwa sababu ni muda mrefu sana tunahangaika na hii sukari hatuipati. Ukizingatia wakati huu ni wakati wa mfungo wa Ramadhani, watu wengi wanahitaji hii sukari, lakini ndio imekuwa ni shida, haipatikani. Kuna mambo mengi, watu wameshazoea kunywa chai asubuhi, kuamka mtu kukaa na kwenda kwenye shughuli zake bila kupata chochote, hiyo chai hawezi. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ni shida kwa wananchi kwa kweli. Tunachoomba sisi kwamba kama hiyo sukari ipo basi tupewe ili tuwe huru kama siku tulizokuwa tumetoka huko nyuma.
Evocatus Kilangi ni mchungaji, lakini pia anashughulika na biashara ndogo ndogo ikiwemo kuuza sukari. Kimsingi sukari imekuwa ni adimu sana, takriban kama wiki 3 hivi, na kwa uhaba huo, baada ya kuwa tumesikia kwamba wafanyabiashara wakubwa wameleta sukari, ndio maana unaona tuko mahali hapa kwa ajili ya kuandikisha majina kulingana na utaratibu ambao umetolewa. Unaandikisha jina, alafu hiyo inakuwa ni foleni ya kwanza. Foleni ya pili unaitwa jina, unalipa pesa. Sasa shida inakuwa tu kwamba sijajua kama hiyo sukari tutapewa au hatutapewa. Kwa sababu gani? Hatuna kidhibiti chochote kile mkononi, pamoja kwamba tumelipa pesa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu ambazo tunazielewa kwamba unaponunua kitu ni lazima uwe na kidhibiti chochote kile ambacho kinaonyesha kwamba wewe umenunua. Sasa kwa hiyo tumetumia imani kwamba kwa sababu tuko wengi tunalipa pesa na baada ya hapo tusubiri sukari.
Naitwa Shaweji Salum Gingwebwe. Nipo hapa kama mfanyabiashara mdogo mdogo na tunasubiria sukari kutokana na uadimu wa sukari kupatikana. Kwa hiyo tumeambiwa hapa tuandikishe majina, baada ya hapo tutapewa maelekezo jinsi gani tunaipata. Lakini nashaka kitu kimoja kwamba tunavyoandikisha haya majina hatupewi risiti aina yoyote. Unaenda mstari wa kwanza unaandika jina, unaenda tena sehemu nyingine ya pili unaandika jina, unaacha hela. Wasiwasi wangu unakujaje? Kwamba umeenda mstari wa kwanza umeandika jina, alafu ya mstari wa pili tena unaandika jina na unatoa hela, kwa maagizo ambayo tumepata kwa mkuu kwamba ukilipa, ukinunua bidhaa aina yoyote utoe risiti na unapouza utoe risiti. Sasa wasiwasi wangu kwamba unaandika jina mstari wa kwanza na unaandika jina tena mstari wa pili, upewi risiti yote ya mauzo, ila tu unaambiwa usubirie. Kipindi hela ushatoa hapo kwamba usubirie, sijui yani kwamba utaratibu uko vipi, lakini nasubiri hapo kwamba nilipe nisubirie. Kwa hiyo tupo hapa tunasubiri, tupo wengi, tuna shida ya sukari kweli. Nadhani kama tuna kitu kama wiki 3 hivi sukari inatusumbua. Tumebahatika kama siku 3 hivi Abudi pale tuliuziwa sukari na bado shida ya sukari ipo, lakini ni hivyo tuna
Kwa mtaani kwako sasa, huko ambako wewe unatokea, sukari mnauza kwa kiasi gani, shilingi ngapi?
bado. Kwa mtaani kwangu sukari bei hazifanani, zinapishana pishana, kwa sababu mimi nilibahatika kupata ile ya gramu 350 ambayo ni robo na kidogo, tuliuziwa shilingi 36,500, ambapo pakti zile zinakuwa 40. Tukaenda kule mimi nikauza 3,000 nikapata chochote kile.